Kitu watu wakimbilie huko kwenye arbitration per se. Huko nako sasa kuna tatizo, gharama zimekuwa kubwa as if it was the purpose. Mimi naomba tuwe friendly tu, tuwasuluhishe watu. Mimi nasema arbitration kwa maana arbitration as per Arbitration Act. Na hata tunapoenda kwenye international arbitral bodies, tribunals, kule nako ni shida. Lakini mimi sasa naongea kwenye context ya humu ndani. Mimi nataka ile kazi alichotuambia hapa shehe, hivi sisi ujivike ile kama vazi la Mungu, japo kwa wewe sio Mungu. Wewe interest yako iwe ni kupata ufumbuzi, wale watu wafikie mwafaka. Uwe passionate, you have got a passion kuwezesha watu wafike amicable settlement ya dispute zao, hata kama kutakuwa na gharama na nini, but you should be so much passionate about this, kwa sababu ina faida nyingi na kwa wenzetu sisi. Hivi mimi sitaki kuitwa mwana wa Mungu? After all, kama ameniumba yeye, mimi ni mwana wake tu, lakini hiyo ninakuwa so much elevated, si ndio? Kwa hiyo niwaombe sana, lakini you have got to have the capacity to deliver accordingly. Yaani ninyi wenyewe muwe competent kwenye hiyo kazi ya usuluhishi. Kwa hiyo ni zoezi la kujifunza ufiki, kwa sababu usipoijua subject sasa utasuluhisha nini? Lazima uijue hiyo subject uweze kusuluhisha. Nadhani na wamehimiza hapa wanakwaya na wale vijana, haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Huku kuna mambo mengi, kuna muda unachukua watu wanakuwa na wadui, kuna matumizi makubwa ya fedha, lakini mtu anayekuja sasa kwenye usuluhishi na yeye anataka ninyi wasuluhishi na ninyi, basi hiyo mgogoro uishe mapema. Ninawakumbusha Mheshimiwa Jaji Ngwembe tunaye hapa, mwezi wa 10 na 11, no 11 na hiyo session 10 na 11, ile session ilikuwa wiki mbili mbili, ilikuwa ndio 11 na 12. Court of Appeal tulikuwa na session ambayo tulizidedicate kwa masuala ya migogoro ya banking and financial institutions, migogoro ya mashauri haya kibiashara, migogoro ya kodi na machache ya ardhi. Ardhi walisikiliza wao kule High Court. Nadhani ndio hayo. Sasa unajua matokeo yake waheshimiwa ni kwamba yani mashauri mengi yaliisha. Kodi wanasema tunaenda kusettle. Benki nao wakasema tunaenda kusettle, na nimemwona mtu ametoka Bank of Tanzania hapa. Sisi tuna encourage hiki kitu. Hii amicable settlement itatusaidia sana. Na mimi nataka sisi wanasheria tusivune pale ambapo hatukupanda. Tanganyika Law Society, muendelee kuwashauri watu wenu wale bana, kama ni kesi mnaona kabisa hii kesi haina kichwa miguu wala nini, washauri tu clients wenu waende for amicable settlement. Na sisi huku Court of Appeal tunaye Jaji Ngwembe hapa, tumeweka utaratibu, hatutaki kufanya zile kesi zikae pale. Wanakwaya pale, unaona walikuwa wanasisitiza sana uchumi na kukua kwa uchumi, wanajitambua na mahakama inajitambua. Kwa sababu unajua kwamba uchumi unapokuwa, biashara inaposhamiri, ndiko kukua kwa uchumi, ndiko pia ni njia mojawapo ya kujenga amani na ustawi wa taifa. Na ndio maana sisi tuko so much keen hata katika utekelezaji wa hii dira. We have got a role to play ili kufanya sasa hii utekelezaji wa hii dira ifanikiwe, so much expected accordingly. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuhimiza maeneo yote hayo, lakini usuluhishi huu hatuwezi kuwalazimisha watu. Ni lazima watu waone umuhimu, waone tofauti. Ninyi kule mkifanya vibaya watang'ang'ania huku mahakamani, but we want to do this once and for all. Tuimalize hili swala liishe. Na hii sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai tunaenda kuifanyia zile kanuni zile za civil procedure zile, tunataka kufanya mabadiliko pale. Tunataka kufanya mabadiliko pale kuondoa urasimu usiokuwa wa lazima. You could imagine tunafanya scheduling mpaka kwa miezi 4, kesi iko ina stay pale au sijui nini, halafu tukimaliza tunaanza kusema sijui ni wakati gani, ni kwenye pre-trial conference au alafu anasema yaani mnaandika pale, ndio nadhani siku hiyo sijui wanafanya vitu gani, pamoja na mambo mengine ambao wanazungumza wale parties, wanasema I reserve the right to file additional documents. Alafu jaji naye anawaangalia tu hivi hivi. Wewe document hiyo ungekuwa nayo ungeitoa hapa ikusaidie. Kwa hiyo sasa hiyo tutaiua kwa sababu tayari kuna kifungu kule kwenye civil procedure ambako inakuruhusu other things being equal kuintroduce your document yako hiyo nyingine. But huwezi kuanza from the beginning unasema una reserve right ya kunani. Sasa unaenda kutengeneza za bandia ndio ulete hapa, kama ulikuwa nazo usingeleta hapa kesi yako ishe. Kwa hiyo sisi majaji huku tumeshaelewana. Kwa hiyo tutaamend hizi civil procedure ile schedule ile tuifanye, tupunguze urasimu pale. Hawezi kama miezi 4 kesi. Alafu waheshimiwa, hivi tangu mwanzo tu, dira yetu inaendana na masharti ya katiba, ibara 107 capital A sub article 2 B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi, ndio haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Halafu sisi parties tunaenda pale tunakubaliana ile speed track, si ndio? Iko ya mwisho kabisa ya miezi 24, miaka 2. Yaani kwa akili kabisa tunaenda pale waheshimiwa, tunakubaliana kwamba kesi yetu itakaa hapa mahakamani miaka 2. I mean, I think on this one, hatuwezi kutoa kweli. Mimi I gonna amend this thing. Kesi na hivi ninavyozungumza draft imeshaandaliwa. Mimi mwenyewe tu nimekuwa na mambo mengi. Haiwezekani. Yaani kesi ambayo tungemaliza kwa mwezi mmoja tunasema tutamaliza miaka 2. Hiyo mahakama itaheshimika? Hata tukienda kwa ndugu zangu wa Kinga pale Profesa Iromo, maana wale ni watu wa biashara, they are very enterprising. Tunaona kila sehemu, eh? Very enterprising. Au entrepreneur wazuri sana wa jamaa. Yaani kabisa, Mheshimiwa Jaji Ngwembe ndugu yangu, tunaenda pale tunakubaliana tangu mwanzo eti kesi hii itakaa hapa mahakamani miezi 4. Alafu pande zote zinakubali, anayedai na anayedaiwa. Mahakamani imefanya sehemu ya kwenda kupaki kesi hiyo. Mimi sitakubali kwa sababu nitakuwa nakiuka lile sharti la kikatiba. Hiyo kesi inaweza ikakaa miaka 2, other things being equal, kutokana na mazingira ya kila kesi, but hatuwezi from the very beginning tuna institutionalize delay in the dispensation of justice in the court. Na niwaalike kama mna masharti mengine ya sheria mnaangalia pale mnazoona zinaweza tukafanyia amendment, basi pelekeni kwa Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Katiba, kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kama ni kanuni, ninyi mleteni mimi, tunazo kanuni nyingi pale tunatunga kule mahakamani, tuboreshe, twende. We want to move. Basi Mungu awabariki sana.